Na niwaambie, tangu niwe mwenyekiti wa ALAT, naamini hata katibu wangu sijamdodosa, tangu awe katibu mkuu hajapata fursa ya kuongea kwenye baraza kama hili. Hili ni baraza la kwanza. ALAT bila mabaraza hili kuimarika, ALAT haipo. Kwa hiyo nimefarijika kuona sasa ni baraza la kwanza tangu ingie madarakani kuweza kuja kuongea hapa kidogo, kutoa salamu. Lingine la nne, Manispaa ya Dodoma nawapongeza sana. Mmekuwa mfano wa kuanza kuonyesha kuwekeza, halmashauri kuthubutu kuwekeza kwenye miradi mbalimbali ya kiuchumi kuingiza fedha. Nawapongeza sana. Hongereni sana. Na msirudi nyuma. Tucheze kwa matokeo ya fedha tunayoikusanya, inaleta matokeo gani, tunawekeza nini, na tumelenga kwenda wapi, na tumefanikiwa kwendaje. Manispaa ya Dodoma, Mheshimiwa Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan ameisifia kwa kuwa na mtazamo wa kukusanya mapato vizuri, kwa kuwekeza vizuri mapato yenu, alafu kwenye mapato kukusanya anakuja kuwa mwisho. Unavunja moyo. Au sio jamani? Kwa hiyo niwaombe msife moyo, chapeni kazi, era inaonekana. Na Mheshimiwa Profesa, wekezeni sana. Malengo ya serikali ni kuangalia baada ya miaka 5 halmashauri zianze kujitegemea. Kujitegemea kwake ikusanye fedha nyingi zote za ndani ijitegemee kwenye maendeleo. Na waombeni mkurugenzi, jikite sana wataalamu wako, waheshimiwa madiwani simamia, songeni mbele.
Lakini pia Mheshimiwa Mstahiki Meya, nimshukuru mwenyekiti wetu wa ALAT Taifa, amegusa sehemu nyeti sana wakati anamalizia hotuba yake. Niombe tena kumshukuru sana mwenyekiti wangu, tunakukaribisha sana, tumefarijika sana leo kuwa na wewe. Naamini utayabeba haya ya mwisho mwisho ambayo yanaenda kusaidia sana wananchi wetu, na Mungu akubariki sana.
Na nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa fursa kubwa uliyoitumia ya kumleta mwenyekiti wa ALAT Taifa katika baraza hili kwa mara ya kwanza. Hajawahi kwenda kuhutubia kusema chochote katika baraza lolote, lakini umetumia fursa hii kumleta hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna imani sana na uongozi wa safari wa ALAT Taifa. Mtakwenda kusimamia maslahi ya madiwani.
Kwa maana hii nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe na wataalamu wetu kutufikisha hapa. Kwa hiyo hiki kikao, alimradi tumefika hapa, ni kutambua juhudi kubwa ambazo vikao vingine vya kamati mbalimbali chama ambavyo vimefanya. Kwa hilo nawashukuru sana kutufikisha hapa. Jana nilipokuwa kwenye kikao cha kamati tendaji ya ALAT, nilikuwa naangalia kwa kujiamini amini vile, na waamini wajumbe wangu na wataalamu, au sio? Kwa nilikaa katika kikao cha kamati tendaji kwa raha mstarehe. Mimi ni mpinzani mkubwa wa watu wanaodhani kwamba taasisi inaendeshwa na mtu mmoja. Mimi imani yangu kwamba huyo mmoja ni mmoja tu, kwa sababu hakuna yeyote aliye mkubwa kuliko sisi wote tukiungana. Haya.